Leo niko na story ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kidogo tutamgusia kwa sababu tuliona information ya Diamond Platnumz kwamba angeachia EP tarehe 4 mwezi wa 3. Sawa. Tarehe 4 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ambao siku yake kesho yake Harmonize alikuwa ana Afro Carnival East. Unaona eh? Afro Carnival. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza hivi, anyway, kwa nini iwe hivyo? Watu wakawa wanasubiri sana hii EP ya Diamond. Okay, sasa Diamond akaona isiwe kesi isiwe deni, akaisogeza mbele, imekuwa ni tarehe 11 mwezi wa 3 2022. First of all ni EP extended playlist ya Diamond Platnumz. Sasa hapa tunaelewa maana halisi ya ile album ya Diamond ni kwamba ameamua kuvuta mbele na ataitoa siku yeye akitaka. Kwa hiyo yamkini sisi tunatamani aitoe hata leo, kesho, lakini inaonyesha kwamba Diamond Platnumz atatoa albamu yake yeye anavyojisikia, sio tena mwaka jana. Kwa hiyo tumeona kumbe kuna vitu viwili, kuna ushindani lakini pia kuna ile tabia ambayo tayari naweza nikasema ukiona kama Diamond ameanza kuadapti tabia ya wasanii kuweza kuelewa kabisa kwamba natakiwa nitulie, natakiwa niwe mpole, unaona nitoe nafasi, niache basi wenzangu kwanza waende, niangalie upepo, alafu baadaye mimi nikija kutoa album nitoe mwenyewe. Lakini watu wakawa wanazungumza chini chini kwamba kuna album nyingine ambayo iko pending ya Harmonize kupitia zile nyimbo mbalimbali ambazo tulikuwa tumeona amezirekodi na wasanii wakubwa wakubwa. Kwa mfano, tuna ngoma ambayo tulisikia ya Harmonize pamoja na Burna Boy, tukasikia ngoma nyingi, mara kuna ya na Wizkid, yani tulisikia zile teaser. Sasa ngoja nikueleze, watu wakawa wanajiuliza lini, wakati gani. By the way, tunasubiri sana kwa hamu, ila na mimi nikasema wakati tukisubiri kwa hamu hii EP ya Diamond Platnumz, alafu tusubiri pia na album ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba yes, March 4th 2022, my first EP in music life, guess the title, tarehe 4 mwezi wa 3 2022, EP ya kwanza katika maisha ya muziki wangu, unadhani tuiteje? Aliuliza ile siku alivyoweza kuposti, ambako alivyoposti sasa, ambayo ilikuwa ni February tarehe 23, watu wakaona pia posti ya Harmonize akasema I just recorded the song of the year dropping tarehe 4 mwezi wa 3, one day before the biggest show Afro East Carnival, and I need everyone come sing with this special one, hashtag Bakhresa. Ndivyo alisema Harmonize. Okay. Sasa watu wakawa wanajiuliza why, kwa nini wote wameposti siku moja hiyo posti, na watu wakazungumza kwamba tarehe 4 kutoka kuna jambo. Kuna hicho alichokisema Harmonize kwamba atarekodi na amesha rekodi wimbo mkubwa sana ambao itakuwa ni wimbo wa mwaka. Maana ya Harmonize kila posti anayoweka anasema kwamba ni nyimbo za mwaka kwa sababu anajiamini kwamba nyimbo zake anazotoa zitasikilizwa, zitapendwa na zinasikilizwa na rika lote. Na alisema kabisa ya kwamba kipindi hiki atarekodi nyimbo ambazo zitasikilizwa na kila rika. Sasa hichi ambacho tunakiona na hichi ambacho tunakisikia, tunaweza tukasema kabisa ya kwamba okay, labda ni kwa sababu wameona washindane tu sasa kwenye kazi, kwenye biashara, wasishindane tena mambo ambayo yana maana. Na ndo maana Diamond akatumia hekima na busara hiyo tarehe 4 akutoa tena extended playlist, ameamua kuitoa sasa tarehe 11 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Ndio ninachotaka kukizungumza hapa. Ninachohitaji nyie mweze kufahamu ni kwamba unadhani kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz nani ambaye amekubali sasa hivi jinsi ambavyo industry inaenda? Kwa sababu kuna watu wengi walizungumza wakasema industry ya Tanzania inakufa na wanaoua ni hao hao wasanii, sijui mpande imeshuka imeteremka. Lakini tuseme tu kupitia hayo yote, unaona yani kuipamba kote. Alafu album tumeona pia Diamond Platnumz alivyofanya kuhusiana na album hajaitoa, sasa ni extended playlist. Watu wakasema jamani, au alikuwa anamaanisha extended playlist. Alivyoona Harmonize anafanya album akaamua aseme ni album. Anyway, hatuna time ya kujudge sana, lakini hayo ni maoni tu ya mashabiki, lazima waulize kwa sababu wana haki. They are allowed to speak anything. Yani wana uwezo wa kusema kitu chochote, kuuliza, na mashabiki kama mashabiki pia wanatarajia kusikia kitu. Lakini katika stories za chini chini kwamba Diamond Platnumz anataka atoe album kukiwa hamna purukushani ya aina yoyote, atoe album ya kipekee akiwa yeye mwenyewe ili aweze kuuza. Na target ya Diamond Platnumz kuanzia mwanzo mpaka na leo, Diamond Platnumz huwa anafanya kitu ambacho kitafanya aonekane unique, sio tu kwa hapa Bongo wala kwa East Africa, lakini internationally. Yaani anachokifanya, anataka mziki wake akiufanya usikilizwe na watu wote ulimwenguni. Mimi ni entertainer wako Nia, na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.